Mtoto Jackline Abdallah mwenye umri wa miaka 2 wa mtaa wa Nyasaka wilayani Ilemela mkoani Mwanza amefungiwa ndani ya nyumba zaidi ya saa 18 bila kupewa chakula na msaada mwingine wa kibinadamu, hali iliyohatarisha maisha ya mtoto huyo. Tukio hilo limetokea ikiwa zikimesalia masaa chache kukamilisha kwa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, hali inayoashiria elimu ya kupinga vitendo hivyo kwenye jamii bado haijafikia malengo mkoani humo. Innocent Alois na taarifa kamili.
Ni harakati za majirani na askari wa jeshi la polisi kituo cha Ilemela katika kumwokoa mtoto Jackline Abdallah aliyeangua kilio siku kucha kumlilia mama yake mzazi Upendo Masele baada ya kumtelekeza ndani ya nyumba hii kwa zaidi ya saa 18 kufuatia mama huyo kutokomea kusikojulikana usiku uliopita baada ya kufunga mlango kwa nje, ambapo mama mdogo wa mtoto huyo anayewasili majira asubuhi akiwekwa kizuizini na askari polisi.
Kuna mtoto wa miaka 2 amefungiwa ndani na haijulikani ndugu zake wameenda wapi. Baada ya kufika hapa, tukampigia mama yake na mtoto simu. Tukipiga simu anasema tumekosea namba. Kwa baada ya kusema amekosea, tumekosea namba, ikabidi nipige simu polisi.
Baadhi ya majirani wakisimulia mwenendo wa familia hiyo wanasema wanasikitishwa na kitendo kilichofanywa na mwanamke huyo, huku akiomba mamlaka husika kuchukua hatua kali ili iwe fundisho kwa wanawake wengine.
Huyu mtoto alifungiwa saa 4 za usiku wakati mvua inanyesha. Huyu jirani akasikia mtoto akiwa analia ndani. Ndipo pale sasa asubuhi sisi tukataarifiwa na majirani kwa kuna mtoto amefungiwa, ndio tukaja kushuhudia tukakuta mtoto kweli yuko ndani amefungiwa.
Jinsi alivyofanya huyu binti na hii picha iliyojionyesha sio nzuri. Kwanza katuaibisha sisi wenyewe wanawake, tumeonekana hatujali sana watoto, tunajali mambo ya wanaume hao. Yaani ukipata hawala ndio tunamthamini kuliko watoto.
Inabidi sheria ichukue mkondo wake na iwe fundisho na kwa watu wengine walio na tabia za design hiyo.
Lakini je, ni athari gani za kiutu zinaweza kumpata mtoto kama Jackline Abdallah na wengineo wanaofanyia vitendo vya kikatili?
Mara nyingi kwa uzoefu tulionao ni kwamba wazazi wanaowatelekeza watoto wao ndani kwa sababu labda wanaenda kwenye starehe au nini, wengine huwa wanaacha wamewapa vidonge kama Valium, wengine wanawapa viroba ili mradi mtoto asinzie alale kiasi cha kutoweza kuwa msumbufu hata kwa majirani kujua kwamba kuna mtoto kaacha kwenye nyumba. Sasa kwa mazingira kama hayo, mtoto kwanza anaathirika kisaikolojia, anaathirika kiafya kwa sababu vile vilevi vinakuwa havijafikia kutumiwa na mtoto kama yule. Yaani mtoto anakuwa ni kama zezeta fulani hivi au mjinga fulani yule ambaye yani inaenda kabisa hata kwenye utu uzima wake kiasi kwamba unakuta ni mtu ambaye ameishi yani mazingira ya yani hawezi kusoma, hawezi kuelewa darasani kwa sababu akili yake imeshaathirika akiwa mtoto mdogo.
Mtoto Jackline amefanyiwa kitendo hicho wakati ambao watetezi wa haki za kibinadamu wanaadhimisha siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto, ambapo kwa mujibu wa utafiti wa ukatili dhidi ya watoto, takribani robo ya watoto wa Kitanzania wanafanyiwa ukatili wa kiakili kwa kutengwa na kutishia usalama wa maisha yao. Innocent Alois, Azam News.